Hili kanisa mmelikuta hapa lilipo kwa sababu sisi tulipokea kwa waliotutangulia, wakatuambia, wakatufahamisha, wakatujulisha mambo yako mengi, nitaje machache. Walitupa na nyimbo za tenzi na nyimbo za Injili, hatukuzitupa, tunazo mpaka leo. Hata kama tunaendelea kupata nyimbo nyingine na pambio nyingine, lakini hatukufanya nini? Hatukuzitupa. Kwa hiyo kwenye Zaburi hii kuna mambo mengi, lakini mwito unatolewa pale, tega masikio kwa maneno ya kinywa changu. Maana yake vijana wanatakiwa kutega masikio kwa maneno ya nayotoka katika vinywa vya baba zao. Nazungumza mambo ya rohoni. Tega masikio, hebu sema tega masikio kwa maneno ya wazee waliookoka kabla yako. Sijasikia kama wanasiasa mnasema kama wanasiasa. Turudie tena. Tega masikio kwa maneno ya kinywa cha wazee au baba zenu wa kiroho. Mstari ule wa pili anasema, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale. Mafumbo ya kale ni mambo ya huko nyuma, ya wakati uliopita, tofauti na ya sasa. Na Waswahili wanasema old is gold, ama Waingereza wanasema ya kale ni nini? Ni dhahabu. Bwana siwezi mwitaka kufika mbali, msiyapuuze ya kale. Amina. Sisi tungepuuza ya kale, natoa mfano rahisi, lakini unashika maeneo mengi. Tungepuuza ya kale, hata hizi tenzi za rohoni msingezikuta, mngekuta tulishafanya nini? Tulishafanya nini? Tulishazitupa. Tungepuuza ya kale, injili hizi mngekuta tulishafanya nini? Tulishazitupa. Hapa msingekuta tuna tenzi, msingekuta tuna nyimbo za injili, maana tulikutaga, walitukabidhi. Mnataka kufika mbali, natumia mfano huo rahisi. Msitupe ya kale. Kazi yetu sisi kwenu ninyi vijana ni kuwapa mambo ya zamani, lakini ya kimungu. Msiseme mambo ya kizee. Kama mnataka kufika mbali, mseme amina. Kama mnataka mfike mbali, msiseme mambo ya kale, msiseme mambo ya kizamani, msiseme mambo ya mwaka 48. Hamtafika popote, mseme amina. Sisi kazi yetu ni kuambia mambo ya kale tuliyopokea kwa wazee wa kale, lakini yenye msingi wake katika neno la nani? La Mungu. Anasema nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya wapi? Ya kale. Lakini mafumbo ya kale ni mambo ya kimungu. Sio, sizungumzi mambo haya ya kawaida. Mambo ya kimungu yanayoonekana ni ya kizamani zamani. Kazi yetu sisi ni kuambia nyie vijana, huu wimbo ulikuwa unaimbwa hivi. Jamani, tuko pamoja. Nyie leo hata kwenye nyimbo za Injili, nyimbo za tenzi zinabuniwa nyingine. Yaani mtu mwingine anatoka huko anatunga kwenye wimbo aliyotunga mwingine. Uliwahi kuona mambo ya ajabu hayo? Nipe tenzi za rohoni hapo. Sasa hivi watu wanataka kutupa mambo ya kale. Unaweza kuona kama tenzi za rohoni, wimbo na makumi unaimbwa usinipite nani? Usinipite Mwokozi. Original tone yake. Leo mtu anakuja kutunga wimbo juu ya huu wimbo, usinipite Mwokozi, kwa namna anayejua yeye. Yaani anatunga kwenye wimbo uliotungwa. Muulize mwenzako, uliwahi kuona hiyo? Nasema muulize mwenzako, uliwahi kuona hiyo?
Hawakai watulie kwa Mungu. Hawa waliotunga nyimbo hizi walikaa na Mungu vizuri na wakamsikiliza Roho Mtakatifu vizuri, na Roho Mtakatifu akawapa wimbo, akawapa na tuni ya kuimba. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru na pozuru wengine, usinipite. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu unapozuru na pozuru wengine, usinipite. Hiyo imeimbwa karne na karne, na kuna watu wanakuja leo anachukua hii nipite Mwokozi, anaanza ya kwake. Sikatai, pokea hiyo. Mwambie mwenzako pokea hiyo. Natoa nasaha leo kwa mifano ili wakolee. Unajua mzee Mwalubanda hapa alikuwa na hiyo yake ya hiyo ya Tenza Rohoni namba 10, hiyo niliyoimba original. Kinga bwana, unapokea? Unayo, anayo hiyo niliyoimba mimi. Sawa jamani? Ikija hiyo nyingine sio kwamba ikataa, ipokee, lakini iweke humo kwenye mfuko wako. Inakuja nyingine, pokea, weka humo kwenye mfuko wako. Inakuja nyingine, pokea, weka humo kwenye mfuko wako. Mwisho wa siku angalia iliyo bora ni ipi. Lakini nataka nikwambie hakuna bora itakayopita ile ya kwanza. Haiko bora kuliko ile ya kwanza, haikai itokee. Zote zinazokuja ni nyepesi, hazina uzito, hazina upako sawa na ule wa kwanza. Jamani, tuko pamoja? Na ni katika maeneo mengi. Kwa hiyo pokeeni. Lakini leo wanasia hizi mlikuwa na hiyo iko mfuko, iko humu hiyo, usinipite Mwokozi. Ikitokea nyingine, ile ya kwanza ndio tupo huko, anabakia na hii iliyokuja hii photocopy. Msibaki na photocopy wanasia hizi. Anabaki na photocopy, ikitokea nyingine photocopy anatupa, anapokea photocopy ya pili. Akitunga mwingine juu ya wewe watatu anatupa. Mwisho wa siku mtatokea mna photocopy ya nne, ni kitu kingine tofauti. Tunzeni originality ya mambo ya kimungu. Msibaki na photocopy mkazishabikia photocopy, mkazibebea mabango photocopy, hamtafika mbali. Hamsemi amina, mmesema hamna. Mtakufa wanasiezi, mseme amina. Wanasiezi, mseme amina. Kizazi kinachopita tunawaambia kizazi kingine mambo ya kale, mambo ya huko nyuma yasipuuzwe, yatunzwe, yahifadhiwe na yapewe kipaumbele namba moja. Yale ya kuja yale viwe ni vitu vya ziada, viwe ni vitu vya nyongeza, kama mnataka kufika mbali.